Uko wapi, e Mungu wangu?
Ndugu mtazamaji na msikilizaji wa BUHONGWA TV, nafikiri hali yako iko njema kabisa. Mimi pia hali yangu iko vizuri, namshukuru Mungu.
Yaniandama na majaribu,
Ukistajabu mambo ya mtaa wa Ila A na Ila B, utayaona mambo ya mtaa wa Mwang'alang'a.
Uko wapi?
Ukaribishe kunako habari zetu za mchana wa leo. Mimi naitwa David King, International Journalist. Karibu sana.
Mawimbi yanataka.
Jeshi la polisi kitengo cha dawati la jinsia na watoto ama ustawi wa jamii navyo mara kwa mara hutoa elimu kwa jamii kuacha kuwafanyia watoto vitendo vya kikatili, kuwanyanyasa, kuwabagua pamoja na vitendo vingine vifananavyo na hayo kama vile kuwalawiti.
Imegubikwa wimbi la huzuni.
Hivi karibuni ndani ya mtaa wa Mwang'alang'a uliopo ndani ya kata ya Buhongwa wilayani Nyamagana mkoani Mwanza kutokea matukio ya ajabu sana kwa mama mmoja kumfanyia mwanaye wa kambo vitendo vya kikatili kabisa. Maajabu haya jamani. Kwa mujibu wa majirani husema kwamba mtoto huyo hufungiwa ndani kuanzia majira ya asubuhi mpaka usiku pasipo kupewa chakula chochote, pia akiambulia kipigo kikali kutoka kwa mama huyo wa kambo. Haya ni maajabu kabisa, dunia haina huruma hivi.
Kwanza hata akinya mtoto kumtawaza penyewe anatumia brush, tawazia brush. Cha pili, hata kama uko naye hapo nje utasikia toka wewe mbwa wewe, kumpiga wakati ni mtoto mdogo ambaye hajiwezi. Hawezi hata kumtukana kwamba mama nyoko. At least hata angekuwa mtoto wa miaka 5 au 4 hivi kwamba amenikera huyu mtoto.
Leo tumeamka asubuhi wasemaje, bora huyu mtoto tumsaidie, tumnusuru maisha yake asije akafia wapi, asije akafia ndani. Nikampigia mjumbe kwa mwenyekiti, na mwenyekiti tukaenda kwa balozi, balozi amemkuta mtoto.
Kitendo hicho cha kinyama kimesababishia mtoto huyo kupata majeraha mwili mzima, huku midomo yake ikiwa na vidonda, hatimaye jino moja kung'olewa kwa nguvu na mama huyo. Hata hivyo, BUHONGWA TV imefika kunako eneo la tukio. BUHONGWA TV imeongea na balozi wa mtaa huo pamoja na mjumbe.
Majirani wamenifata kwamba balozi, kuna mtoto ananyanyasika, tunaomba msaada. Basi nikawa nimekuja kwenye hii familia. Baada ya kufika kwenye hii familia nikamkuta huyu mtoto yumo ametelekezwa tu hapo na majirani wamezunguka hapa. Nikamwambia, wewe mama, huyu mtoto ni wa kwako? Huyu mama akasema hamna, huyu mtoto mimi nililetewa tu na wifi yangu. Nikamwambia kama wifi yako alikuletea, kwa nini umeshindwa kumlea huyu mtoto? Kwanza toka asubuhi umempa chakula gani? Akaniambia toka asubuhi nimempa chai na vitumbua.
Jinsi ulivyokuta ndicho ambacho tumekikuta sisi. Nadhani ni jambo la kusikitisha, lakini tunapenda sana, tunakupenda wewe mwenyewe kufika hapa uchukue taarifa kamili na ambazo hata kama utazirusha ni za ukweli, si kwamba za kuambiwa tu.
Kwa upande wake mwenyekiti wa mtaa huo Bi Tausi Simba pia amekuwa kwenye tukio hilo na ameongea na BUHONGWA TV kuthibitisha tukio kama hilo.
Kwa kweli mtoto huyu anafanyiwa ukatili wa kijinsia, yani anafanyiwa unyanyasaji. Yani mimi kama mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Mwang'alanga sijapenda kabisa kitendo kama hiki. Kwa kweli kitendo kimenisikitisha, ni kitendo kinachosikitisha, kinahuzunisha. Yani wito wangu mimi ninaomba kwa kweli, kama kuna wanawake wengine wenye tabia kama hizi, nilikuwa naomba waache mara moja. Na kwenye mtaa wangu wa Mwang'alanga naomba tukio kama hili lisije likajirudia kabisa, kwa sababu ni tukio la kinyama, la kishetani, la kiuaji. Lakini mimi ninaomba serikali ichukue mkondo wake ili iwe onyo kwa kina mama wengine wanaokuwa wanafanya unyanyasaji kwa watoto kama uliofanyika. Lakini jambo la pili, naomba nichukue nafasi kuwashukuru majirani wa eneo hili, lakini pia wapangaji wa mji huu wa Mondesta kwa ushirikiano mkubwa waliotoa kufuatilia na kuweza kutoa taarifa kwa sisi kama viongozi, na sisi tukawa tumefika hapa na Shughulika nalo swala hili moja kwa moja. Kwa hiyo mimi naomba sheria ifuate mkondo wake, lakini pia naomba nitoe iwe onyo kwa wanawake wengine wenye tabia za ukatili kama huko. Kwa kweli ni jambo la kusikitisha sana. Naomba nimshukuru balozi wa eneo, lakini pia mjumbe wa serikali ya mtaa, bila kuwasahau majirani au wapangaji wote wanaoishi maeneo haya kwa kutupatia taarifa sisi.
Baada ya hapo, mwanamke huyo amepelekwa kunako kituo cha polisi na kuchukuliwa hatua za kisheria. Mara baada ya kutoka kunako kituo kidogo cha polisi ambapo mtoto huyo amepewa barua kwenda kunako zahanati ya Buhongwa ili kupata huduma ya kwanza kama jinsi mnavyoshuhudia hapa.